E bana, kama ni kwenye swala la creativity kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba mwamba Diamond Platnumz energy anayoonyesha katika stage, mambo ambayo amejaribu ku approve what wrong, namna ambavyo amekaa kimya, haongei, anafanya kazi kwa bidii na wala haonyeshi namna ya chuki ya aina yoyote ile, ikiwa na maana kwamba kwa hivi sasa ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kupitia tasnia hii ya sasa. Sasa naweza kusema kwamba vibe plus energy kwenye stage ni eneo ambalo Diamond Platnumz amelifanya likawa ni sehemu ambayo watu wengi wanashindwa kwenda sambamba na yeye. Ila kwa sasa hivi ni namna ya tofauti amekuja nayo. Kwanza kabisa ameingia katika stage akiwa na mavazi ya tofauti kabisa. Hii ni hali ya kiukubwa kabisa, tofauti kabisa tulivyokuwa tunadhani katika siku za nyuma. Lakini hapa ninaweza nikasema kwamba muonekano wake, kuanzia muonekano, lakini pia kwa namna ambavyo ameingia, kwa namna ambavyo amedress, kwa namna ambavyo alikuwa anaimba na mashabiki zake, jinsi ambavyo alikuwa anawapa nafasi na wao waimbe, hii imewafanya hata mashabiki wengine wengi wazidi kuvutiwa kwa namna hii ambayo Diamond Platnumz alikuja nayo katika stage. Lakini pia hata mastaa wamekuwa wakiiga staili hii ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiwa anaenda nayo sambamba. Lakini naweza nikasema kwamba kwa vyovyote vile swala la Diamond Platnumz katika swala zima la stage basi amekuwa akilitendea unyama siku hadi siku. Bana, kwake Diamond Platnumz kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya star ambaye anategemewa kwenda kufanya show London, lakini pia namna ambavyo amedili na mashabiki walioko Bongo, sijui kama ataweza kwenda kufanya sambamba na mashabiki walioko London. Ni experience ambayo mimi naweza nikasema kwamba mashabiki walioko Bongo na mashabiki walioko London tofauti katika swala zima la uimbaji, naweza nikasema hivyo kwa sababu mashabiki walioko London wanataka kusikia kitu ambacho kimeenda step by step, beat imegongwa vizuri, umesikia labda kama vile ni drums zimepigwa drums very vizuri kabisa, kama ni live inapiga performance ambayo ni kali. Tofauti na hapo basi msanii lazima atapata kigugumizi katika stage na itakuwa ni moja kati ya show ambayo ni mbovu sana. Ila kama akizingatia masuala ambayo yataweza basi kumbeba, kama atabase katika sehemu zote mbili, playback pamoja na live, basi itamfanya Diamond Platnumz awe ni moja kati ya mtu ambaye amefanya show bora sana katika nchi hiyo ya London kwa mwaka wa 2025. Pamoja na hayo yote naweza nikasema kwamba kwa mwaka 2025 pia msanii wake Diamond Platnumz, hapa ninamwongelea D-Voice. D-Voice ambaye ni msanii wa singeli wa kwanza kabisa ambaye atakuwepo katika tamasha hilo ambalo litafanyika London. Pamoja na hayo yote naweza nikasema pia upande wa kwake Diamond Platnumz hajamwacha mshikaji wake wa karibu. Hapa ninamwongelea mwamba kabisa Juma Jux ambaye kwa muda mwingi zaidi amekuwa akionyesha jitihada zake za hapa na pale katika swala zima la kuhakikisha kwamba burudani inaenda basi kuwafikia watu ambao ni sahihi na watu ambao wana nguvu kubwa sana. Hii inakuja baada ya event hii kuweza basi kupangwa tarehe ambayo ni tarehe fulani, ambayo tarehe hiyo itakuwa ni tarehe husika kabisa. Diamond Platnumz atashuka hapo mjini London kabisa akiwepo na kundi zima la mastaa tofauti tofauti ambao pia watakuwepo katika show hiyo. Pamoja na hayo yote, naweza nikasema kwamba watu ambao wameandaa show hii ni watu ambao ni wanyama sana, waliweza basi kufanya show mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Mfano show ya kwao ya mwisho kabisa ambao walikuwa wameifanya ilikuwa ni Soyo huko London, pia ilikuwa sold out na watu walikuwa wamenunua tiketi haraka sana. Hii ilifanyika ya posti hapo iliweza kutoka tarehe 21 April, ambako waliweza kusimamia show hii, waliweza kufanya jambo ambalo ni kali sana, ambako mpaka tarehe hiyo April basi ndipo show ilipoenda kufanyika. Bana, mimi nafikiri kwamba ni moja kati ya tamasha ambalo tutaenda kupanua uwanja mkubwa sana kwa Diamond Platnumz endapo kama akifanya kwa ukubwa zaidi, ambako tamasha hili litafanyika tarehe 17 mwezi huu hapa hivi wa sita, ambako pia D-Voice atashuka. Lakini pia D-Voice ni moja kati ya mtu ambaye anategemewa kwenda kuiwakilisha Tanzania vyema zaidi. Diamond Platnumz hii hapa ni njia yake nyingine tena kwenda kumtambulisha D-Voice katika matamasha makubwa kama haya. Wasanii wa Singeli wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia wasanii wa muziki pia wamekuwa wakifanya vizuri. Juma Jux kuwepo katika tamasha hili ni moja kati ya hatua moja kubwa sana kwa mwaka huu 2025, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyakamilisha. Mfano, jambo la kwanza ni jambo lile la ndoa, jambo la pili kwenye swala zima la show akiweza kukamilisha pia litakuwa ni moja kati ya kitu pendwa sana. Bana, mimi naamini kwake Diamond Platnumz ni njia nyingine ya kuhakikisha kwamba anaenda kutangaza mziki wa Bongo Flava katika level za kimataifa. Sijui nyie kwa upande wenu nyie mtalichukulia jambo hili, lakini mimi kwa upande wangu naona kama vile Diamond Platnumz kupitia jambo hili basi anaenda kuiwakilisha Tanzania kupitia level za kimataifa kupitia show hii ambayo itafanyika tarehe 13 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa Juni mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2025. Dondosha comment yako tuambie nini ambacho unawaza kupitia show hii ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuifanya hivi karibuni, lakini pia pamoja na hayo yote show ambayo ameifanya Diamond Platnumz katika usiku wa jana ulionaje na ilikuwa kwaje? Bana, namna ambavyo ana move katika stage, namna ambavyo anajaribu kucommunicate na mashabiki zake katika stage, namna ambavyo alikuwa amefanya arrangement zake na namna ambavyo experience yake anaitumia ili angalau basi iweze kumpatia riziki ya kila siku. Je, unaliongeleaje jambo hili katika hali ambayo unaiona kwa sasa? Na je, kama Diamond Platnumz akifanikiwa katika hili kwa mwaka 2025, vipi kuhusiana na mwaka 2026? Je, ndio utakuwa ndio ule mfururu wa kazi nyingi sana ambazo zitaweza zika ambatana, kwa sababu tumeweza kushuhudia msanii kama Burna Boy anavyokuwa anafanya mambo kama ya show tour katika mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, katika nchi mbalimbali, katika majiji mbalimbali huko nchi za wenzetu. Nikiwa maana kwamba anatoka magharibi anaelekea nchi za Marekani huko na anafanya show kama wasanii wa Marekani na wote wanampokea katika hali ambayo ni ya furaha zaidi. Kwa mwaka huu 2025 Diamond Platnumz akifanikiwa, itakuwa ni njia nyingine kubwa sana ya wasanii wa Tanzania kuweza kufanya show zao nje ya Tanzania. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Dondosha comment yako hapo chini ili tuende sambamba. Bye bye for now.